Kumekucha na makucha yake, lakini vile vile kwa hapa Tanzania na nchi zingine ambazo zinafuatilia drama za Bongo bado wanaendelea kujadiliana kuhusiana na video zilizo trend na ambazo bado zina trend mtandaoni za Diamond Platnumz ambazo aliziweka jana akiwa na moja msichana huyu ambaye ni Mwarabu, sijui ni Mhindi, wakifanya yote yale ambayo huwa yanafanyika faraga, mabusu ya kila aina, kushikana na mambo mengine. Lakini vile vile Hamisa Mobetto pia ameingia kwenye picha naye akiwemo ndani ya video hizo. So discussion ni nyingi sana. Ukiingia katika page ya Diamond Platnumz, asilimia kubwa ya watu ni kama hawajapendezwa na kile ambacho amekifanya. Lakini vile vile ukiingia katika page ya Hamisa Mobetto, mashabiki wake wengi wameonyesha vile vile kuwa disappointed, kuangushwa na video hizo ambazo zinamuonesha yeye Hamisa Mobetto akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Inaonyesha kama vile amejidhalilisha na mambo kama hayo. Miongoni mwa watu ambao hawajapendezwa na hizo video ni mwanamke mwingine ambaye vile vile yupo ama aliwahi kuwepo katika maisha ya faraga ama ya kimapenzi ya Diamond Platnumz, Tunda. Yeye ametumia Snapchat kuelezea kile ambacho anajisikia baada ya kuona video hiyo ya Diamond akiwa pamoja na Hamisa Mobetto. Ameandika, haki nimecheka leo. Yaani mimi mwanaume akinidhalilisha hivyo nakufa naye. Akaweka emoji pia za kucheka. Akaongeza pia akasema, ila bwana mwanaume akiwa hakuzimii hata umpe nini atakudhalilisha tu. Da, mimi nisingekubali jamani. Nimesikia mpaka huruma. Ni ujumbe wa Tunda kupitia Snapchat, na of course haina haja ya kuumiza kichwa sana, ni rahisi sana kujua kwamba anayemsikitikia ni Hamisa Mobetto ambaye of course wengi pia wanaona kama vile video hizo zimemdhalilisha. Watu wengi wanaendelea kufunguka katika discussion tuliyofanya na Baby Sky hapo chini. Wewe vile vile unaweza ukaingia katika hiyo discussion na kutoa maoni yako, nini mchango wako. Lakini pia discussion hiyo inaweza kuendelea hapa hapa pia. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao wametoa support kubwa sana na kutuunga mkono, na tunaamini kwamba huo ushauri ambao tumetoa utakuwa na msaada mkubwa pia kwa wanawake wote pamoja na vijana, namna ya kuwa na uhusiano ambao una afya zaidi, au vipi? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.